Walikuwa na alama. Kwa hivyo kama ikiwa alama ya kitenge inabaki kwako kwa Mama Salma, basi hilo ni jambo zuri. Ninachosema tu ni Rais Jakaya Kikwete ameshawasili hapa ndani, na hivi sasa ule msafara ndio unajipanga, kwa sababu msafara uliotoka Ikulu na lazimu kukaa nje ya uwanja ili kupisha lile gari lenye saluti kubwa kabisa ya jeshi, wenyewe wanaita HAMF, yani High Automobile Vehicle. Ni gari lenye saluti kubwa kabisa ya jeshi ambalo ni lazima rais aingie nalo hapa ndani kwa ajili ya paredi kubwa kama hizi.
Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana.
Na gari kama lile bwana hawezi kupanda mtu mwingine ana, isipokuwa anapanda rais. Buruji hizo zinasindikiza msafara wa rais ambao hivi sasa ndio unazunguka upande wa kaskazini huku ya uwanja huu kuelekea katika upande wa mashariki, hatimaye kuja kwenye jukwaa kubwa huku upande wa magharibi na shughuli zenyewe kuanza. Zinazoonekana hapo hizo ni riders za police, presidential motorcycle ambazo ndio zimetangulia, na hiyo gari yenye salute kubwa ya jeshi ndio hiyo ambayo sasa inamsindikiza rais kuingia hapa ndani. Nimesema kwa lugha hizi wenyewe wanasema inastahiki katika hadhi ya HAMV, High Automobile Vehicle. Rais yuko pale ndani akiwa ameandamana na mkuu wa majeshi ya ulinzi General Mwamunyange, Davis Mwamunyange. Kumbuka kwamba shughuli hii ya kuagwa Davis Mwamunyange anaichukua, lakini tayari Rais Kikwete amekuwa na wakuu wa majeshi wawili katika utawala wake. Alikuweko George Marwa Waitara ambaye baada ya kuondoka kwa usalama tu akaja Davis Mwamunyange ambaye anashughulika na hii. Lakini mtangulizi wa hapo nyuma Mzee Mkapa alikuwa na wakuu wa majeshi watatu katika utawala wake wa miaka 10. Alikuwa na Robert Mboma Waitara pamoja na wawili, na George Waitara ndio alioshiriki katika shughuli kama hii na katika gari kama hili. Na mtangulizi wa Mzee Mkapa Bwana Ali Hassan Mwinyi alikuwa na General Kiaro pamoja na Mboma, na Mboma ndio alioshiriki kumwaga Mzee Ali Hassan Mwinyi. Na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, amiri jeshi mkuu wa kwanza, yeye alikuwa na amepitia wakuu wa majeshi watatu ambao ni Mirisho Sarakikya, Abdallah Talipo pamoja na David Musuguri ambaye ndiye aliyeshiriki kumwaga katika shughuli kama hii. Fanfare inapuliza hapa ndani, msafara wa rais ukiwa katika gari lenye saluti ya juu kabisa ya jeshi ndio unapita upande wa lami ile ya uwanja huu ya upande wa mashariki kule kuweza kuja katika jukwaa kubwa na shughuli nyingine kuweza kuanza hapa ndani. Ana, nini unataka kusema? Ni shughuli yenye kupendeza kabisa ya jeshi hapa.
Naam, inapendeza Marini kama unavyosema, lakini pia mtazamaji atashuhudia namna ambavyo rais alivyo mchangamfu, hasa anapokuta watu wake wamesimama, hasiti kuwapungia mikono. Unaona kila anakopita anawapungia watu ambao wamefanikiwa kufika katika uwanja huu, anawapungia mkono. Na wakati anaingia kwenye jukwaa, watu wanaendelea kubadilishana mawazo hapa na pale, na huyo mnamwona hapo ni Mama Salma Kikwete. Naam, rais anaendelea kusalimiana na wananchi mbalimbali ambao wamefika katika uwanja huu wa Uhuru tayari kushuhudia majeshi ya ulinzi na wa Tanzania JWTZ wakimwaga kiongozi wao. Na kama ambavyo amekuambia Marini ni kwamba shughuli hii imekuwa ikifanyika kila inapofika wakati wake kama huu. Kwa kweli inapendeza kweli kweli. Jinsi hayo mapikipiki yalivyotangulia mbele huku na huku, gari lenyewe kwa kweli linapendeza.
Ni siku ya kihistoria, ni siku ya historia kwa jeshi letu, siku ya kihistoria kwa madhamana wa ulinzi wa taifa hili, na hata kwa mimi na wewe ambaye tunashuhudia hapa ukiwa nyumbani kwako, sebuleni kwako, au katika kituo chako cha kazi, ukiwa umejifungulia televisheni yako ya taifa. Naweza nikasema ni siku inayokaribia ya zama za mwisho za Rais Jakaya Kikwete madarakani, ambapo jeshi la wananchi wa Tanzania linachukua nafasi ya kumwaga kiongozi huyu, kiongozi ambaye amediriki kulibadilisha jeshi la wananchi wa Tanzania katika miaka ya hivi karibuni kwa kiasi kikubwa na kulifanya ni jeshi linaendana na sayansi ya mambo leo. Rais ndio gari lake linafika hapa na sasa atateremka ili kuweza kupokea salute ya wimbo wa taifa kabla ya kitendo adhimu cha kukagua zile gadi 10 za majeshi ya ulinzi na usalama. Karibu sana katika hili. Paredi sasa imejiondoa katika salute. Mizinga iliyokuwa inaisikia hapa ilikuwa ikisimamiwa na Luteni Marwa Joseph Marwa akisaidiwa na Joseph Patrick Mchodo, na sameja wa mizinga ni Sergeant Taji Saidi Maigwa. Anayeonekana hapa sasa ni kamanda wa paredi ambaye ametoa amri ya hawa officers ambao ni majors kuchukua ile nafasi ambayo itawapa fursa nzuri ya kufanya right marker wakati wa kusalute kwa Mheshimiwa Rais. Kitendo kinachofuata hivi sasa ni parade kamanda kuja kumwomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu kwenda.